Gilly Bonny Online TV.
Utakuta ndani yake na Unyaturu, yani kwa maana ya bibi yake mzaa mama. Mimi ni Mnyaturu ujue bibi yangu. Kwa hiyo niliamua kuishabikia Singida Black Stars mwanzoni mwa msimu huu nikiamini ndio timu pekee kutoka nje ya Dar es Salaam inaweza kupeleka ubingwa mkoani. Lakini maskini ya Mungu, nasikitika kutangaza mapenzi yangu kutoka Singida yamehama mamia Tabora, angalau namuona yuko serious, nikimtuma akanipigie Simba, nikimtuma akanipigie Yanga, Azam, anaweza kufanya hivyo, lakini si Singida. Singida kumbe ni mwana ambaye sio mwana, amekuwa msaliti kwa aina ya mechi ambazo amekuwa anazicheza. Inasikitisha na kuhuzunisha kuona timu kama Singida Black Stars wanaenda kucheza na Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi, afu unaingia kiholela kama unaenda kucheza bonanza tu.
Wameingia kiholela farasi.
Unaingia kiholela, wewe hujaona kiholela? Anton Trabitra beki kabisa, Simba alikuwa anamtaka wakati fulani, sio? Na ana uwezo wa kucheza hata Yanga hata Azam. Anakaa benchi eti kisa Maurice Chuku acheze namba 5. Ina imagine inakuja kichwani hiyo.
Inastaajabisha.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafikirisha. Maurice Chuku ni kiungo namba 8 tena pure, unamchezesha center back. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba
Lakini kwa mujibu wa afisa habari wa Singida Black Stars amesema kwamba ni aina ya mfumo ambao watakao kuingia nao kuwachanganya Dar es Salaam Young Africa, na kwa wao wanaona kama ulikuwa unatiki.
mimi naamini waandishi wa habari tuna elimu sana kubwa. Alafu tunafundishwa hata namna ya kujua mtu anazungumza nini. Huwezi kumlazimisha azungumze unachokitaka, lakini mtu anavyozungumza tunagundua huyu ni muongo. Hussein Masanza naye anatuektia. Hussein Masanza kuna muda unafika sasa aanze kusema ukweli. Kuna muda mimi wakati mechi inaendelea nikawa najivisha mimi ndio Hussein Masanza, nitazungumza nini? Nikasema mimi ningezima simu naondoka kwa sababu nitadanganya umma na nitamkosea Mungu kwa kudanganya kwamba hakuna mwalimu yoyote utanambia David Ouma mfumo wake tunaufahamu akiwa Bandari ya Kenya. David Ouma tumemwona akiwa Coastal Union, tunaijua Coast inavyocheza. Sio kocha wa kutuletea kiungo namba 8 kuja kucheza center half, afu center half akacheza akaenda nje. Sio kocha wa kutuaminisha kwamba yule mchezaji alikuwa Simba wakati fulani tukamuita Wandakidi miaka nenda rudi hadi leo.
Bwaria.
Nani?
Nani Bwaria?
Juma.
Acha na bwali ya Juma huyu Rashid Juma.
Juma, Rashid Juma.
Miaka nenda rudi timu inaitwa Ihefu yupo jue, lakini hayupo kwenye chaguo la walimu awe nafasi ya kocha cha kwanza au cha pili, ni chaguo la tatu. Anakuja kuanza kwenye mechi ya leo dhidi ya Young Africans. Yaani asilimia kubwa kikosi cha Singida kilikuwa cha maigizo.
Kwa hiyo unakubali kwamba Singida na Yanga wana ujamaa wote?
Kukubali sitakubali kwa sababu wao viongozi wao hawajafungua kinywa. Lakini mimi ukiniuliza kwa namna ambavyo tafiti zangu family line naweza nikasema ni mapacha wanaofanana kabisa hadi mikimbio. Yaani kwa maana ukimtazama Young Africans tabia zake, namuona Singida naye anapita mle mle kwenye tabia zake. Hii wanaweza kuichekea sana Young Africans kwamba wanapata alama kirahisi kwa Singida Black Stars. Lakini kuna maisha baada ya haya wanayoyafanya. Huenda kesho kiongozi yoyote akapatikana pale labda kwenye shirikisho ama kwenye bodi ambaye hana uswahiba hata kidogo na Young Africans, akawafikisha mahala husika, akaonekana ni mbaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wajirekebishe mapema. Angalia hata uwanja watu hawajajaa, kana kwamba hata KMC ambao ndo mbovu zaidi ilikuwa inacheza na Yanga, watu walijaa uwanjani.
Watu walijua matokeo.
Watu walijua matokeo kabla ya mechi kuanza, ndio maana tusisingizie kwamba leo ni siku ya kazi. Tukubaliane ni kwamba watu walijua matokeo. Mimi mtaani kwangu ninapokaa nilikuwa nikiwaambia mashabiki wa Yanga, twendeni jamani uwanjani leo nawalipia nauli. Wanasema kabisa mechi hamna.
Yaani wewe farasi wa vita.
Njoo nyumbani siku moja Geoffrey, nikuonyeshe mashabiki wa Yanga wanavyoishi nao vizuri. Nimewaambia kabisa twendeni tukaangalie mechi. Wakasema hatuwezi kwenda kuangalia mechi kwa sababu matokeo tunayajua. Nyie nendeni tena, anasema nyie nendeni mkaumie waandishi.
Pengine hichi kinachoendelea farasi wa vita kinadhoofisha ligi yetu. Ushindani hamna.
Big time. Yes, big time kinadhoofisha ligi yetu, na si aliyetupa namba 4, yani yule wa mwisho kupitisha sasa ligi kuu ya Tanzania itakuwa namba 4. Huenda kuna muda yeye mwenyewe anaona aibu mbele za watu kwa sababu alikuwa na nia nzuri, alafu ile nia yake nzuri sisi hatujaichukua. Tumeifanya ligi kuwa nyepesi sana. Yani ligi ilitokana mtu angefanya hivyo. Na hata ngama angeruhusu, sidhani kama Aziz Ki angekuwepo kwenye mchezo. Aziz Ki kacheza dakika nyingi sana, alafu
Na mimi nimeshangaa sana bwana harusi ndani.
bwana harusi katoka kwenye harusi, katoka kutoa mahari, katoa ming'ombe kibao, ana mawazo, hatujui jana kalalaje na mke wake. Yani inafikirisha. Mimi wakati nacheza mpira
Sasa hiyo ndio inasemekana kwamba kuwa wao ndugu na kulingana na kikosi kilichoanza.
Geoffrey, sijui labda mwalimu pia aliyekuwa ananifundisha mpira utotoni alikuwa ananidanganya. Alikuwa ananiambia na tusii kabisa kwamba siku moja kabla ya mechi usiende kufanya tendo. Sio? Kila aliyecheza mpira kaambiwa hivyo na kocha.
Mwamba katoka kuoa, yuko honeymoon, kwamba honeymoon alitoka plane.
Wewe unajuaje?
Amna, Mwamba hajatoka plane. Alivyokuwa anacheza tu. Mwamba alitakata.
Na mtoto alivyo mzuri.
Mwamba alitisha jana usiku. Sisi sasa mtachagua mke upande wa shemeji au upande wa kaka, lakini mimi naamini kuna wakati mimi ujue ni Burkina Faso. Kwa hiyo mimi ni upande wa Aziz Ki, tumeoa kwenu wa Tanzania.
Pengine hichi kinachoendelea, ulisema Prince Mpumelelo Dube hafikishi goli 10. Ana goli 9 sasa hivi Farasi.
Tuliacha hilo wakati mwingine.
Tuendelee performance yake.
Wewe uliamini kama goli 10 afikishi?
Mimi nilikuamini wewe Farasi.
Asa mimi sio Mungu. Yaani mimi kuna wakati nasema vitu kwa makadirio. Sidhani kama nitahukumiwa kwa kukosea hiki ambacho kusema Dube hatofikisha 10. Alafu kwanza hajafikisha. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema afiki.
Na 9.
Unaamini kauli zako zinamsaidia mchezaji kummotivate kufanya vizuri zaidi
Mimi naamini hata goli 9 za Dube mimi kwa asilimia kubwa nimemsaidia kuliko makocha waliomfundisha mpira.
kuliko wachungaji wanaoenda?
Nitakuwa namkosea na wakosea wachungaji, lakini wachungaji walichopewa naamini hata mimi Mungu kanipa, kwa sababu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo siamini wale watumishi walichonacho mimi sina. Pengine mimi nina power kuliko wao, kwa sababu ni kuamini tu. Mimi naweza nikaamini leo nikuombee hapa au kwenye hii ardhi kwenye tiles kwamba tuchimbe chini tunakuta papa au tunakuta labda sato. Ukiamini inawezekana. Kwa hiyo hata wao inawezekana. Kwa hiyo kusema Dube afikishi goli 10, mimi naamini nimemsaidia, ndio maana kafikisha goli 9 na huenda akafikisha 10, lakini hadi sasa hivi ukiniuliza nasema afikishi 10 kwa mwenendo wake.
Pengine hichi kinachoendelea, kocha mpya kacheza mechi 4, kashinda goli 3, kashinda mechi 3, ka draw mechi 1. Pengine kwa Young Africans kuna vitu vimeshaanza kuingia sasa kwa wachezaji.
Sidhani na ushakutana na kauli ya kwamba kocha anakuwa bingwa au anashinda mechi mfululizo afu anafukuzwa. Alafu watu mnawahoji management kwa nini mmemfukuza, wanakuambia oya tunajua tumeshindaje. Umeshakutana nayo kauli?
Sija kutana naye.
Basi hiyo ipo na hiyo ipo na inaishi. Young Africans kakusanya hizi alama toka Hamdi awepo kocha. Sijaona alichokiingiza kikaisaidia Young Africans kupata matokeo. Hata kama angesimama Ramovic, Young Africans angeendelea kukusanya hizi point. Yaani kwa kifupi hii mechi kwa mfano ya leo, hata wewe ungevishwa suti vizuri kaisimamia Young Africans, unapata matokeo. Utakataa kwa kukihisi utatukanwa, lakini uhalisia mimi unifanye nacheza na Singida kila siku. Singida nifungi mechi hata moja kwa aina hii ya uchezaji wake.
Lesi ya ubingwa.
Simba bingwa.
Bado asilimia zako ziko pale pale kwa Simba.
Kama Simba mimi nilimuona bingwa toka mechi ya kwanza, sijamuona akitoka kwenye ubingwa. Naweza nikawapa assignment kubwa na wote mkaogopa hata kuiripoti.
Tupe assignment.
Fuatilieni matukio yote ya Simba ambayo anayafanya, ni ubwela ambao umepitiliza. Mwaka fulani Polisi Tanzania walipata ajali mjue. Walikuwa wanaenda kucheza na nani? Alafu JKT Tanzania wakaanguka kwenye geti lao pia. Walikuwa wanaenda kucheza na nani?
Yeah.
Dodoma Jiji kapata ajali Mtoni. Alikuwa anaenda kucheza bingwa Simba.
Na Simba. Hizo imani nyingine hizo.
Wewe ndo unamaanisha hivyo. Mimi nimekuuliza wewe ndo unanijibu. Kwa hiyo mimi kwa majibu yako Simba bingwa, watu wako serious. Watu wako serious. Yaani tofauti ni kwamba kuna njia ambayo Simba anaipitia kuamini anaenda kuwa bingwa. Alafu kuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.